Na pia maswali ya watu wengi huwa yanajikita zaidi kwenye brands za mastaa wetu kutoka Bongo Tanzania kutofikia target zao, hasa kwenye zile brands zinazohusisha t-shirt, kofia au hata viatu. Na kibongobongo, kama utakuwa unafuatilia vizuri kabisa, ni kwamba hizi brands huwa zinashindwa kukua na kufikia malengo ya mastaa wetu wengi sana. Kama utakuwa unafuatilia vizuri, baadhi ya mastaa ambao walishajaribu kufanya hii biashara ya t-shirt, kofia na vitu kama hivyo. Hasa mshikaji wetu Ommy Dimpoz leo design kama ameamua kutoa somo kwa baadhi ya mastaa wenye brands kubwa, na pia akazungumzia brand yake ya PKP. Ommy Dimpoz anabonga na 255.
Kuhusu hili soko la t-shirt na kofia na nini, watu wengi sana utaona wataintroduce afu zitaishia hivyo hivyo. Unajua kwa sababu gani? Bado tunakabiliwa na tatizo la watu kufyatua kazi zetu, umeelewa? Mfano wewe unashinda Instagram, unapiga promo, watu wanunue t-shirt zako na logo. Kesho unapita madukani zile t-shirt zipo Kuna mtu hapo hapo anafanya kazi cloud, umeelewa?
Na hujazitoa.
Na ana brand yake. Na siku moja dukani kwake akaja mtu akamwambia, bana, hii kofia nilikuwa natafuta nyekundu, afadhali nimezikuta hapa. Kaambia shilingi ngapi? Bana, hii 30,000. 30,000 wakati Kariakoo nimenunua juzi nyeusi 10,000. Na naelewa mtu katumia nguvu nyingi kupush brand yake, lakini kuna watu kwa sababu wana mitaji mikubwa wanaweza kusafiri akabeba. Mimi nishaenda mikoani nishakuta watu wamevaa t-shirt zina picha zangu, anakwambia mwanangu, mimi nakusupport sana, umeona kama bwana umenunua shilingi ngapi? 4,000. Kwa hiyo unanielewa? Kwa hiyo kitu kutoa kupiga chata sijui nini na nini. Hata hapa kuna watu sasa hivi wanatengeneza hapa hapa Bongo brand nzuri kabisa, lakini nipigie mahesabu ni wasanii wangapi ambao wametangaza brandi zao na wamenufaika zaidi au watu hawajafyatua. Kwa hiyo swala lililopo, utafanya kazi ya kupigia mtu promo, yani ni kama wewe unafanya kazi kubwa, una brand kila kitu, mwenzio anaenda kutajika mtu mwingine, kwa sababu yeye ana uwezo kwenda China akafyatua vitu 10,000, kopi 10,000, hapo akasambaza mikoani akauza hata 3,000 tatu. Nachojaribu ni kufanya kuingia ubia na wale ambao wenye muscles, umeelewa bwana? Mimi najua nisiposhirikiana na nyinyi mtaniumiza, kwa hiyo bora tukae chini tufanye vitu.